Mimi ni Kennedy Songa Songa. Nimesikia vile watu wanaongea na kuna mixed reaction. Kuna mixed reaction. Kuna mtu ana reject Raila leo, kuna mtu ana support Baba. Lakini according to me, Kennedy Songa Songa, naongea na kura yangu moja. Usikuje hapa useme sisi. Mahali imefika kila mtu anabeba msalaba yake. Mahali imefika kila mtu ana msalaba yake. Ukienda kaburini, hati kwa mama yako unamwacha, girlfriend unamwacha, baba yako kando, peke yako kwa jeneza mpaka kwa shimo ndani, ngoje Mesaya huko. Nataka kumwambia Wakenya hivi, nataka kumwambia Wakenya hivi, hata kama mtu ni mbaya sana, fikiria kuna mahali zingine alifanya vitu poa. Unasikia tunasema? Baba yake amekuzaa, amekupea mama yako mimba, chakula amenunua, umekojoa kwake, kwa kitanda alinunua, alibaia mama yako, eh? Nyumba ni yake, unaenda choo na jina yake, mama yako anaenda na jina yake, mpaka kilipia school fee. Umemaliza, baba yako hakuwa anafanya kazi mzuri mpaka ukasoma ukapita vizuri. Yati baba bado nataka tu baba yako atoke nyumbani akuje kutafutia kazi Nairobi. Are you no more? Are you no more? Hautasikia kinasema. Lazima utumie akili ndio usikie kinasema. Yaani binadamu sisi tunajua saa hii. Kumbuka hata Mesaya akaenda kushikwa. Peter aliuliza sasa tujipange aje? Niko na kisu mbili, hii na hii. Unaona? Yesu alimjibu aje? Achana na silaha, achana na hizo kisu, acha weka kando. Okay, Peter alidecide akaenda akakata masikio yake akaweka chini. Bado Mesaya alichukua akarudisha. Na huyu alirudisha masikio yake, bado alimpeleka msalaba. Alimpeleka msalaba, hakuangalia huyu jamaa alimsaidia. Angekuwa na masikio moja. Unaona? Ufanyie binadamu kitu poa aje, ulambe hata matako yake. Ile siku utakosa kulipa shilingi 5 atasahau, atasema we ulipi deni. Nasema hivi, baba yako akioa bibi ya pili, hata akioa kiwete, hata mama yake alikuwa na sura, na unaona baba ameoa kiwete, baba yako ameoa kiwete, bibi ya ngapi? Ya pili. Baba yako ndiye anajua siri ya kiwete, si wewe, si wewe. Baba yako ndiye anajua siri ya kiwete, anajua the reason why alidecide kuoa kiwete na ameacha mtu anatembea na mguu zake mbili. Unasikia? Huyo ni mama yako, hakuna siku utamfukuza. Umemfukuza na baba yako aseme wacha basi nichukue bibi yako kama umefukuza mama yako ya pili. Nikimalizia nasema hivi, tiseme tu kweli, hakuna mtu mzuri kama Baba Raila Amolo Odinga. Though binadamu anakuwa na mistake, hakuna mtu 100%. Hata Mungu angekuwa 100% angesema binadamu arudi kwa mchanga, angetuachia nafasi tukae milele na milele. Lakini alikasirika akasema, damu umekula fruit, we lazima ukufe, tunakufa leo hii. Unaona? Hakuna mtu 100%, hakuna. Hata kama baba alienda pale, alikuwa na pimo wa Kenya, utareact aje? Utareact aje? Baba ameona watu wanareact vibaya. Baba atarudi na baba yake akitoka akaweka kwa mama yako hivi, weka ugali, weka maji ya ugali. Baba sasa amemwambia watu weka maji ya ugali na teremuka chini.
Wewe mtoto huwezi uliza baba yako unaenda kununua nini. Mama yako ndiye ako na authority kumwambie baba nani unaenda kununua nini. Wewe pia ni mtu wa jikoni. Akirudi atarudi na kitu takula. Niseme tu masaa ya LDP, baba alivunja pati yake pale Kasarani. Watu wakasema Raila ameisha, kweli ama si kweli? Ongeni kwa sauti, hata kupende wewe ukatae. Watu walisema Raila ameisha. Raila akapewa secretary general ya KANU. Raila kurudi, watu wakasema njogo imemeza nini, tinga tinga. Baba alisema kama tinga tinga itaguruma ndani ya njogo, kusema tu kweli, hii kitu itapasua mara mingi sana. Alipasua ama kupasua? Alitoka na Joyce Saitoti, alitoka na kina kijana wa Malwa, akina Kibaki, akasema tuo tu Kibaki tosa. Alipeleka KANU nyumbani ama si nyumbani? Wewe huoni mbele. Baba ameingia kwa Ruto, hajapeleka mguu zote. Anapima Ruto. Kwani nataka kusema unaita baba Raila Amolo Odinga ni baba, ni baba. Kwani ukilala njaa baba ako sawa? Ako sawa ukilala njaa? Masaa alienda kwa barabara juu yako. Kwani wewe ni mtoto yake? Wewe ni mtoto yake, wewe unamniangalia hapo. Wewe ni mtoto ya Raila. Hata akikufa utalia. Kitu najua naye baba. Na Ruto pia ni smart. Hao watu wamejua wamepatana, mwalimu na mtoto yake. Baba Ruto ni student ya baba Raila Amolo Odinga. Na baba nataka kumwambia niko na experience kuliko wewe. Wacha nikuje kwa nyumba yako unipe chakula. Alafu nikunipee chakula, hii chakula yako nitamwaga chini. Na akimwaga chini, the first born of Raila Amolo Odinga ni Kalonzo Musyoka. Wewe unaangalia wapi? Wewe bado unasema baba, mbona Kalonzo hajawahi tusi Raila mpaka leo hii? Wewe bado uko hapo unapanua mdomo mpaka Primole talk. Nataka kumwambia hivi, pressure iko juu. Na imesawa sijawahi ona. Pressure iko juu, hata yangu iko juu. Baba hata mimi siwezi sema, hata nimekasirika na baba mimi pia. Lakini yeye ni baba, anasahau juu hata baba sasa ni mzee. Unaona? Baba ni mzee. Na kitu najua baba hatarudi bure. Baba atarudi na kitu. Na hata Ruto, unaona hii UDA, hii kitu tunaenda kupasua. Tunaenda kupasua, tukishapasua hii kitu, tujipange. Tunapeleka Ruto nyumbani kwa jina la Raila Amolo Odinga. Kaeni watu wanatumia akili. Na kaeni watu walipelekwa shule. Usiangalie mkono yako hivi useme hapa ni black. Sababu gani hapa mkono yako ya mbele? Sababu gani hapa kidogo? Sababu gani hii mkono yako ya hapa ni color grey ama brown na huku ni black? Nani anaweza sema? Unajua the reason why color ya hii ni tofauti na hii? Hiyo ni ka thinking capacity yako ndio unafikiria Raila atakufanya. Baba ameshajua mind yako, utamtusi na hata kuforgive. Umesikia?
Ni nani?
Hao watu hapa.
Songa songa kidogo.
Bwana, hata ingekuwa hii mambo ya social, mahali siasa imefika naye, tutaanza mapema.
Asante. Songa songa.